Kwa majina naitwa Alawi Saidi. Unapozungumzia ukuaji, kwanza kuna watu wengi huwa wanachanganya hii misamiati miwili. Kuna swala la ukuaji na ueneaji wa Kiswahili. Unaposema ukuaji wa Kiswahili, tunamaanisha kwamba kuongezeka kwa misamiati katika lugha ya Kiswahili. Lakini unapozungumzia kuenea, kwamba ni kuongezeka kwa matumizi ya Kiswahili kimipaka. Ina maana kama ilikuwa inatumika labda katika nchi tatu nne, lakini sasa inaweza labda Kiswahili kinazungumzwa katika nchi 5, 6, 8 na kuendelea. Kwa hiyo hii misamiati miwili ina maana yenye kufanana, lakini kidogo inatofautiana kwamba kuna kukua na kuenea. Tunaposema kuenea kwa Kiswahili tunaona kwamba kuenea kijiografia. Lakini tunaposema ukuaji ni kuongezeka kwa misamiati katika lugha ya Kiswahili. Sasa ukuaji na ueneaji wa Kiswahili duniani upo katika pande zote mbili, kwamba Kiswahili kimekua kwa maana kwamba kimeongezeka misamiati kama lugha nyingine ambapo huwa zinaongezeka misamiati, sababu kila lugha ina tabia ya kukua. Lakini pia ukizungumzia kuenea, pia Kiswahili vile kimeenea. Kwa sababu tukiangalia baada ya uhuru kwamba ni nchi chache sana ambazo zilikuwa zinazungumza Kiswahili barani Afrika, lakini kwa sasa hivi tuna nchi zaidi ya 14 Afrika ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili vizuri. Kuna Kongo, nchi za Afrika Mashariki, Kongo, Burundi, Mashariki ya Kati pia kuna pia Uswizi, Oman, Yemen pia Kiswahili kinazungumzika. Lakini pia Kiswahili kwa kwake pia kinatambulika. Kwa mfano shirika la UNESCO rasmi nadhani ni mwaka huu tarehe 22 katika siku ya lugha mama duniani imekitambua Kiswahili kama lugha ambayo inakuwa kwa haraka, lakini pia ina wazungumzaji wengi zaidi. Kwa mfano sasa hivi Kiswahili kinazungumzwa zaidi ya watu milioni 200. Kwa hiyo tunaona kwamba lugha ambayo inakuwa na inaenea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni lugha ambayo inakuwa na ueneaji wake ni mzuri tu na maendeleo yake ni vizuri zaidi.